Neno langu la mwisho kwa Yanga hii, Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana, wazuri sana, ila ambacho kitu kipo kinaonekana kuna hali ambayo ile kama ufadha fulani hivi. Unajua, ukishajijua wewe una stage fulani ya uzuri, kuna hali fulani inatokea yenyewe automatically, unajiamini sana kupita kiasi, na unaweza ukajikuta sasa kama upo kuna kitu unafanya kwa mafanikio zaidi, unapunguza ile hali kwa sababu ya kuvimba kwako. Ndio kitu ambacho nakiona katika wachezaji wetu Yanga kinatokea. Ndio maana hata kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera alisema katika interview yake moja katika station moja ya radio, Yanga ina wachezaji wazuri sana na wakaamua kupambana na kujituma. Hakuna timu yoyote kwa ndani itakayoimweza Yanga, na hata kimataifa Yanga ina uwezo wa kufika mbali mno kwa sababu ina wachezaji wazuri. Mwanzo nilisema kama haya maneno yangu yatafika kwa rais, timu ya Yanga atakapohitaji kuiongezea katika dirisha dogo linalokuja, asichukue wachezaji wa kujaribu, achukue quality ya wachezaji ambayo itaenda kutoa faida katika timu yetu.
Yenye mfano ya Aziz Ki.
Ehe, mchezaji ambaye kwenda kuchukua mchezaji alikuwa achezi, amekaa baadaye anakuja inatuletea shida. Kweli mchezaji mzuri, lakini hadi aje kucope na mfumo wetu itachukua muda mrefu.
Unamzungumzia Kisinda ama?
Kisinda sometimes Omarisa, lakini jana ndo umemwona kacheza vizuri, lakini sio mchezaji mbaya, ila itachukua muda mrefu. Ehe, lakini tunahitaji kama atakapofanya usajili wachukue watu ambao wapo katika mwendo, mchezaji ambaye anacheza akubali kuumia. Ukiumia kifedha kwa wachezaji hata watatu wanne wa maana, mimi nakwambia ndugu mwandishi, ile timu ya Yanga katika haya makundi kwanza atasimama pale juu kwenye kundi letu ambao tutakaokuwa tume draw ambayo itakayofanyika nadhani Ijumaa. Atasimama pale juu, ataongoza yeye. Yaani nafasi zile ya kosi. Na tutakayepewa hapo. Yanga sasa hivi ni timu ambayo ukitegemea kwa Mkapa haikufungi, inakufunga ugenini. Kawaida.
Ukitegemea kwamba kwa Mkapa haikufungi basi itakufunga ugenini.